Karibu Tuzo Online.
Kipya. Asilimia 75 ya kikosi chetu ni kipya. Kwa hiyo tunapokwenda na ukiwa na kikosi kipya lazima wachezaji wawe pamoja, wakutane, waweze kupata muunganiko. Lakini tunashukuru kila siku tunapokwenda tunapata muunganiko. Tunaona wachezaji ambao waliokuwa wachezi, mfano Fabrice Luamba Ngoma alikuwa hapati nafasi, lakini jana akapata nafasi, kaonyesha kitu ambayo kocha itamuumiza kichwani kuona, je, huyu nafasi yake ya kikosi cha kwanza au cha pili. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kila mchezaji anatakiwa kuipigania Simba kwa vile tunavyotaka sisi mashabiki.
Pointi 9 goli 9. Hii inaashiria nini? Au ndio ule msemo wenu mlisema kuwa mtatangaza ubingwa kabla ya michezo kadhaa mbele?
Sisi kwanza baada ya wale jamaa kusema kwamba wana mechi tano hatuwezi kupata matokeo ndani ya mechi tano tutapoteza. Naamini na mechi nyingine watakuja wao. Sasa tunataka tuone wapi tunapokwama, lakini tuna hakika sisi kwa kikosi hiki cha Simba sasa hivi usajili uliofanywa wa maana, lakini ukiangalia tuna wachezaji wenye quality nzuri, basi kila atakayekuja lazima tumchape.
Ateba back to back ana score.
Ya, waliyasema mengi. Hofu ilikuja kwa mashabiki wa Simba, lakini baadhi ya mashabiki wasiopenda Simba walizungumza mengi, wakasema huyo Ateba hamna kitu, akacheza timu gani huko msimu mzima ana goli moja. Lakini leo Ateba sasa anawaonyesha kwa vitendo. Midomo yao sasa wanaanza kufunga. Baadhi waliokuwa wanazungumza na wachambuzi pia, lakini baadhi ya wachambuzi walisema, walimwangalia wakasema ni mchezaji mzuri, lakini Ateba anaonyesha umahiri wa hali ya juu.
Mzaramo,
Unamuona ana receive mipira anabaki nayo, lakini anapopata mpira tuondoke, anakwenda anakusanya mmoja mmoja, anaondoka.
Watu wanasema kuwa ile mechi ilimpalia refa.
Hicho anachosema, unajua Simba anapopata matokeo kila kitu kinazungumzwa. Hiyo watasema refa sijui kapendelea, lakini zile nyingine mechi mbili tuliokuwa tunawapiga watu nyingi nyingi za kutosha, walikuwa wanasema kwamba zile timu dhaifu, lakini hiyo hiyo dhaifu akienda kucheza na mwingine anapata matokeo. Kwa hiyo Simba akipata matokeo alafu watu kuzungumza, wewe wala usijali, hiyo ni kitu tunajua sisi tunapataje. Lakini mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira, wachambuzi wote wanaona mbungi inayopigwa uwanjani na si kingine. Kwa hiyo ukiwa unasema unaleta ngojera zako, tutakusikiliza tu, kwa sababu mpira tunauona unaochezwa.
Fadlu anazidi kuimarika sehemu gani ya kiwanja?
Anaimarika na matunzo anachukua. Umesahau hiyo ya tunzo. Ili kama unachukua tunzo unabeba tu miezi yote hii wewe ile wewe, basi jua kwamba kuna mambo makubwa unayoyafanya. Na pale ndo anakuambia timu yake bado ndo kwanza inacheza 30%, lakini ikija ikifikia 75, wallahi litakufa jitu.
Pengine Mzaramo, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia kuhusu tuzo waliochukua Pinpin Camara. Tunaona shots ambazo amepigiwa haikuwa labda wanasema sio sahihi kwa ajili yake, kwa sababu tunaangalia Azam FC katika mashambulio amekuwa mashambulio mafupi sana, machache sana kulinganisha na ambapo wachezaji wengine wamecheza ikiwemo James Akaminko.
Ukifanya save mbili tu za hatari ambayo umeweza kuzizuia, pia unaweza kuwa wewe ukaibuka man of the match. Lakini unaangalia mipira ya juu mingine ambayo ilikuwa inakupa wewe tabu, ukizuia unaweza ukawa hiyo. Wataalamu wasiwakosoe kwa sababu wao ndio waloona, hata asingekuwa yeye pia. Sisi hiyo hatujali. Kwa yule kukosa kumpa tuzo utakuwa unajikosea, kwa sababu mtu hamna asiyomjua kwamba Kamara ni goalkeeper bora sana. Kwa hiyo ina maana kama hajapata tuzo utakuwa una nani, lakini jinsi unavyokwenda basi atazibeba tuzo zote za hapa zote. Yule aliyokuwa anapewa yeye kila siku, basi huu ndo wakati wake wa kwisha. Kwa hiyo wakati kwamba mtu riziki yake inakwisha inakuja kwa mwingine, basi mengi yataongelewa.
Mzaramo, mmekuwa na mfululizo wa mechi hapa, baada ya siku mbili mna mechi na hapa mna mechi dhidi ya Dodoma, mmetoka Zanzibar mnaenda kucheza. Kuna watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba timu inaenda kukutana na Fatiki, pengine hii inatakiwa nyie mnafanyiwa hivi, lakini wengine wamekuwa wakipata nafasi ya kupumzika kidogo.
Asia wala hatuna shida na hatuna shida, hatulalamiki. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wengi, rotation ya wachezaji mwalimu anaiona, anaweza kupumzisha hawa hawa wakacheza.
Kwa hiyo sisi hatuna desturi ya kulalamika kwa sababu tuna kikosi kizuri. Kwa hiyo tutakwenda kokote wanachopanga. Tutakwenda Dodoma, tukimaliza Dodoma watupangie kwingine. Kila atakayekuja, yani sisi kila atakayekuja basi atananiwa. Lakini ukija ukiwafatisha hawa wenzetu wako bwina yo moto, midevu yo kwaka, utapata tabu. Hawa wanaopuliza moto huku ndevu zinaungua hawajatambui. Ukiwasikiliza hawa utapata nao tabu. Lakini sisi tunasema kila anayekuja kwenye ligi tutapiga, na hiyo tumedhamiria. Huu ndo tunasema ndio kwanza tumeanza ubaya ubwela, hata robo ya ubaya ubwela bado. Offside. Nadhani kabla ya hapo walikuwa wamekaa wanasema kwamba Simba hawezi kutoboa. Kaja Zanzibar, Zanzibar sio nyumbani, tumeweza kupata matokeo.
Mechi 3 goli 9. Wana Simba, hii mnaionaje kwenu?
Hiyo sio ndio faraja yetu. Hatutakiwi kumfunga mtu 2-1 wala 1-0. Mtu anayekuja tumemfunga ndogo iwe 3-2 kwa 1 au 2-0. Hizi ndio ndogo, lakini tunapokwendea kila tunapokwenda na huyu Leonel Ateba Guardiola tutazidi kuwafunga nyingi, na tuna hakika kabisa ufungaji bora unanukia kwake, kwa sababu vurugu yake sio mimi ninayoona. Mimi naweza kuwa tunapendelea, lakini nyie wenyewe waandishi mnaona vile anavyofanya vurugu.
Tunazungumzia Ateba, anakutosha kwa namna gani?
Sana. Kwanza wakati anasajiliwa kulikuwa na pressure ya mashabiki wakiwa wanazungumza kwamba Leonel Ateba sijui huko alipotoka msimu mzima katoka na goli moja, tukawaambia hewala, lakini ile kauli wanayoisema wao anaionyesha ndani ya pichi na siku ingine.
Mzaramo, magoli anasema magoli ya offside. Watu wengi wamezungumzia baada ya mchezo kwamba magoli yamekuwa ya offside, hata ile goli la pili. Kwa kweli ulionaje magoli yaliyopatikana kwa upande wa Simba?
Uchungu utakuwa mwingi. Wao juzi wamecheza wameshinda goli moja tu, na ile goli lenyewe lilikuwa la offside, lakini pia wakafungwa wao, goalkeeper mpira umempita mgongoni akiwa katikati ya mstari, hiyo hawajazungumzia. Kwa hiyo kwa Simba kushinda goli nyingi kwa timu nzuri wanasema offside. Kwa hiyo sisi tutaendelea kwa sababu ule wakati wa ubaya ubwela sasa unakuja. Sasa hivi bado hata robo ya ubaya ubwela bado, hata nusu ya robo ya ubaya ubwela bado. Sasa hivi sasa washaanza hiyo offside. Msemaji wao sikasema offside. Sasa tutakwenda na mashabiki wao watasema offside, lakini wataanza Karia Mdaya, Almas Kasongo Simba, sijui nani Simba, kuilaumu na kuitukana bodi ya ligi kwa hichi kinachoendelea sasa hivi.
Bwana, tuzungumzie kidogo, unamzungumziaje Musa Kamara Pin?
Hafai huyo, hafai huyo, atachukua tunzo zote nakwambia.
Ana clean sheet sasa hivi. Mechi ya tatu alikuwa hajaruhusu goli.
Atachukua tunzo zote. So huyo na kocha atachukua, tutabeba kila kitu. Mara ya kwanza walisema sijui Simba kacheza mechi ngapi, tunaona na hii sasa watakwenda. Kwa hiyo tunapoelekea sasa Simba kuchukua zile tuzo zote. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, na ndio maana unaona kocha kila tunapokwenda anafanya mabadiliko, aidha mbele au katikati. Jana mmemwona Fabrice Luamba Ngoma baada ya kuwa nafasi yake finyu, jana akachukua dimba lake na amefanya makubwa kabisa. Kwa hiyo kila mtu anajiangalia, anasema pale ndani pale kutakuwa na vita ya namba, lakini kocha anajua rotation ya wachezaji, anajua huyu na nani hivi hivi. Sisi hatuna kikosi kama wao kaukakuvae, wakiwa sisi hatuna kikosi kama wao kaukakuvae,
Nani hao Mzaramo wataje?
hao watani zetu kama wao wakaukankuvae, ambayo wakija watakuja na kolamu ile ile wakibadilisha mmoja, lakini Simba unaweza kufanya mabadiliko kila sehemu.
Mzaramo, malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau wa mpira nchini, haya yanaashiria nini kwenu nyinyi wekundu wa Msimbazi Simba? Malalamiko yamekuwa mengi kwenu, sasa mnabebwa.
Ukiwa na timu nzuri na kinachochezwa unakiona, watu kusema hiyo wewe usinani. Hamna mtu ambaye mwenye roho mbaya kama unapata maendeleo yeye akafurahi, anachukia. Hii ni roho mbaya.
Lakini kwa nini malalamiko kwenu Mzaramo?
Malalamiko lazima yawe kwetu, kwani labda nikwambie tu, tulicheza mechi mbili, malalamiko yalikuwepo. Tumecheza mechi mbili, watu wamesema hawa hawajatimia, mmewafunga wagonjwa. Hawa wagonjwa wakicheza na timu nyingine wanaifunga.